Sketi hiyo, sketi inazua mambo ndugu yangu.
Jamani, kuna chuma hapo, angalieni na kazi zenu, hamtaongezewa mshahara.
Angalia. Sawa sawa. Bana, mimi natamani sasa
Mbona maswali unauliza wewe peke yako? Una shida gani?
ni kwa sababu hapana, sijakupania Stani.
Inaonekana ulinipania.
Mimi ni vile tu natamani nijue vingi kutoka kwako. Stani, kabla hujaingia na tusimame kidogo hapa. Watu wamecomment sana kutokana na sketi ulioivaa. Ulifikiria nini lile kuvaa sketi?
Ni basi tu nimeamua kuwa tofauti na watu wengine.
Unahisi ukivaa sketi unakuwa tofauti na watu wengine? Tumeona watu wengi wamevaa sketi. Amevaa Mopao, namzungumzia Barnaba, amevaa nani Harmonize, wewe tena umevaa. Kuna tofauti gani kati yao?
Mimi nilizungumzia utofauti kwenye siku ya leo. Niliamini watu wengi watakula suti nini nini.
Okay.
Nikasema sasa mambo ya kula suti wengine wanaweza hata usiwafikie kwenye suti zao. Acha si tudili na namna hii. Kwa hiyo nikaamua nije hivi, niko na designer wangu huyu ambaye ndo ameshona hii nguo anaitwa Jimmy.
Okay.
Kwa hiyo tumekuja kuoa.
Sawa. Tumzungumzie Marioo.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu huaga wanatoa comment sana mbaya kwa wasanii ambao wanaendelea kutrend kutokana na vitu wanavyovifanya. Wewe ukiona comment mbaya kutoka kwa watu ikienda au ikimlenga msanii ambaye wewe unamkubali, huwa inakuaffect vipi?
Mimi kiukweli mimi nadhani nasema ni binadamu ambaye nina moyo wa peke yangu, kwa sababu naaminiki kwenye kuzungumza kuna yapo mengi ya ukweli, mengine ya uongo. Kwa hiyo waga akinistui chochote. Mimi hata leo hii nisikie fulani sikafanya kitu fulani, kama yeye mwenyewe sijathibitisha kutoka kwake, kwangu mimi hilo swala wala haliwezi kuniingia kichwani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Konde Boy ni lebo ambayo inaenda sana kwa kutumia kiki.
Hapana. Mziki anajua, tuseme tu ukweli. Yani
Tuizungumzie lebo kama lebo, wasanii wake ambao wako ndani wawili, Ibra.
ile silebo ya mziki, mziki wanaujua.
Okay.
Yani tuseme tu ule ukweli, tuache unafiki. Yani Harmonize anajua kuimba.
Na Ibra?
Anajua kuimba.
Zile comment kati ya Ibra na Mac Voice uliziaccept vipi kiupande wako? Tuliona wanajibishana sana, huyu anamwambia we mtoto level zako za nani, huyu anamjibisha hivi, yani wanajibishana fulani hivi.
Sitaki kufuatiliaga wala kuingilia hayo mambo, ndio maana unaona sikutoa comment yoyote. Kwa hayo ya kwao watabaki nayo ya kwao.
Na lile Rayvanny na Hamo mwenyewe
Hayo ya kwao yatabaki kwa ya kwao.
sababu kwa kwao.
Yeah.
Na ile picha ambayo aliiposti bwana walita, nataka nikuulize ili la mwisho kwa sababu wewe ni mtu wa karibu na Harmonize.
Bwana, mbona uniulize maswali yangu yananihusu?
Na tuliona Ibra ameposti picha akimuonyesha Kajala pamoja na Harmonize, alafu akaandika pale chini tunapendezana. Watu wakaanza kusema hamwezi kwenda mjini bila kutumia kiki. Jana tu mmetoka kumzungumzia nyimbo ya pombe ambayo alifanya sijui na nane. Yani like wana upendelea sana kufanya kiki ili mradi vitu vyao viende viral.
Alikiba Mwaini.
Achana na masuala ya Alikiba, nijibu swali langu.
Mmesema?
Yani hivi walipost, Ibra aliposti picha ya na Kajala pamoja na Harmonize, alafu akaandika mnapendezana. Sawa? Yani kuna baadhi ya watu wakataka wakasema nyinyi mnapendelea sana kiki, hamwezi kwenda duniani bila kutumia kiki. Jana tu mmetoka kumzungumzia nyimbo ya pombe ambayo ilifanywa na Chui sio na nini. Yani zilikuwa comment hizo. Ukiona watu wanazungumzia Konde ni watu wa kiki sana, uwaga unaiaccept vipi?
Hilo swali mimi nishalijibu. Nimeshalijibu, unarudia. Jamani, naomba na mimi sasa nitakuwa shughuli
Simba hana mshindani.
Uwaga ufuatilie.
Yaani unajua video moja ya Yatapita ya Simba ni sawasawa na video za Nyadundo 30.
siangalii huko ndani.
Lakini kupitia Insta story yake aliandika kwamba tuseme kwamba nyimbo yake ambayo ametoa video na Feza Kesi ndo ngoma bora mpaka sasa hivi, maana hakuna nyingine ambayo imeipiga.
Mcheka hata wewe mwenyewe kidogo. Yatapita unajua? Yaani tuongee kiuhalisia jamani, hebu wote kwa pamoja tuache masiara yani, tuache utimu, tuache unini. Yatapita mchezo?
Sawa, ni ngoma kali, lakini
Yatapita si mchezo. Sio ngoma kali, ngoma kali, video kali. Chukua video za Nyadundo 30 ndo ziweke pale. Gharama na maandalizi. Kuna video ya harusi na video ya watu kutazama kwenye ushindani wa mziki.
Hivyo nadhani kwamba video yako kufanya vizuri YouTube inatokana na wewe kuhamia Wasafi.
Hapana, sio hivyo. Kizuri cha jiuza. Ukiwa na Diamond, Diamond anakupa fursa na nafasi. Kazi kwako mwenyewe, ujiongeze. Hapa tunazungumzia habari za Yatapita inavyofanya vizuri. Kuna msanii wenu anatoaga video za harusi za 200,000, 150,000, laki, ndio anatoa hizo video, ndio maana hazifiki mbali. Hata ukiangalia kwenye tuzo msanii haingii, sababu video hazisisimui yani. Yani video anazotoa ni sasa na Baba anazotoa. Kwa hiyo mimi na yeye hatupishani kitu. Hapa tunazungumzia Simba na video ya Yatapita, ile ngoma ni kali, video ni kali. Huo ndio uhalisia halisi. Tuongee mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi napenda kuwa mkweli. Nisema kweli leo nimeongea tokea tumefungua mwaka 2023, leo ndio nimezungumza. Na naambia ukweli kabisa, Wimbo wa Diamond Platnumz Simba yatapita, ile video na wimbo, acha wewe.
Lakini H Baba, umewahi kuwa na ukaribu na Alikiba before kabla ya Harmonize na Diamond.
Yo.
Unaonaje utofauti kati ya Alikiba ulivyoishi naye na Diamond kwa sasa hivi?
Yani Diamond, Simba, Dangote. Mimi naitwa H Dangote na sasa hivi naitwa kaka kulazimisha, naitwa Hamisi Nyange. Ni kaka kulazimisha, yani nalazimisha kuwa kaka kwa sababu mdogo wangu ananikubali na mimi namkubali. Tukija upande wa yo Kiba, King Kiba. King Kiba ni rafiki yangu, ndugu yangu. Yani ni jamaa yangu kabisa ambaye mimi naamini uwezo wake na nampenda pia. Ndio maana nikasema ushindani wa muziki huu tuache watu hawa wawili. Huo ndio uhalisia. Tumwache Diamond na Alikiba tu basi. Hawa wengine watengeneze njia yao nyingine mpya.
Wataka kusema Harmonize tumshindanishe na nani sasa?
Ngoja nikwambie, mwaka jana mliona kila msanii alifuata timu yake. Haya, huyo Nyadundo alienda timu gani? Kwenda kuzindua? Umesahau kumbe. Muwe na kumbukumbu, alienda Singida. Hiyo ndo level yake. Na Chui alienda wapi?
Azam.
Ndio level yake. Simba na Yanga ni Diamond pamoja na Alikiba. Yo, hao ndo Simba na Yanga.
Hichi kinachoanza kutrend kwa sasa kwamba Diamond amehamia Yanga ni kama anamfuata Harmonize na Alikiba.
Hapana, hapana, Diamond hajaenda Yanga. Diamond yuko Simba na Kiba ni mwana Yanga.
Sasa alisema anamfuata Manara lakini.
Yeye hajasema anamfuata. Kasema ataambatana na Manara, lakini sio kwenye timu. Swala la timu ni swala lingine. Kwenye matatizo watu wanakuwa pamoja. Kwa hiyo swala la timu swala lingine. Diamond Simba damu. Diamond lialia, Simba lialia, kabisa.
H Baba, hizi tambo za wadogo zako nazo Harmonize pamoja na Rayvanny, jinsi ambavyo wanatembea kwenye video, pengine wewe unaonaje nani mkali zaidi yao?
Unajua mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Video ya Rayvanny ya juzi aliyotoa na Diamond Platnumz Simba ni kiboko. Tu tunaongea, unajua kuna watu wanachukiaga sababu tunaongea ukweli. Huo ndio uhalisia halisi. Nyadundo awekezi kwenye video, ndicho kinachomkosti. Ukifanya video za harusi, hii inaonekana hii ni harusi. Video ya 100,000, 200,000 hizo ni za harusi. Wekeza kwenye video zako. Ukitazama ngoma ya Rayvanny ambayo kamshirikisha Diamond, hata kama una bifu lako lazima ukae pembeni. Kwanza kahesabu wale watu wako wangapi. Angalia cost, watu wamekula suti wote. Sasa tunataka tulinganishe na nini? Tuongee ukweli na uhalisia. Wanataka kulinganisha nini?
Okay, tukienda kwenye point ya usiku wa leo, kuna watu ambao wanadai kuwa caption ambayo Marioo alimwandikia Diamond ilikuwa ni short caption ambayo wengine wametabiri kutokumwona Diamond kwenye usiku. Wewe kama mwanafamilia wa Wasafi, just tuambie kitu.
Mnajua nyinyi ambacho hamkijui ni kitu kimoja. Diamond ni mtu wa watu na Marioo ni mdogo wake na Diamond. Marioo ni mdogo wake na Simba. Atatangatanga, atarukaruka, ataenda wapi, ataenda wapi, lakini ni mdogo wake na Simba. Ndio maana Simba alimwambia uwezo wako ni mkubwa mdogo wangu, nataka usimame mwenyewe alafu mimi nitakuwa nakusupport. Na kweli Marioo akiachia kazi anamtumia Simba, Simba anamwambia twende mjini, wanaenda mjini. Simba ana roho hiyo. Hivi tuongee ukweli kiuhalisia, Simba angekuwa na roho mbaya angemsamehe Chibaba. Ongeeni nyinyi wenyewe. Tuanzie hapo tu. Unajua mwenye roho mbaya tutamjua. Haya, Simba angekuwa na roho mbaya angemsamehe Chibaba. Leo Chibaba anavaa shati, nimekula. Hebu angalia nilivyovaa. Wasafi Bet imesaini mkataba jana upya. Jamani nyinyi bana, acheni masiala, mkataba mpya Wasafi Bet. Na kesho kutwa naenda kusaini mkataba mwingine tena wa Magic Builders International Limited.
H Baba,
Na naenda tena kusaini mkataba mwingine na Simba wa Bahari.
Okay.
Kwa sababu Baba Levo ni ndugu yangu. Alipo Baba Levo, Chibaba yupo.
Okay.
H Baba, kuna skendo ambazo zinaendelea kila Diamond anapotoa ngoma, huwa zinasikika labda kaiga hichi, watu walimfananisha na Asake mwengi, lakini juzi kati hapa Vanilla kupitia nyimbo ya Atapita,
Saa ngapi sasa hivi?
kupitia nyimbo ya Atapita alitoa kipande cha nyimbo ambayo amesema yeye mwenyewe pia ameibiwa melody pamoja na beat, kama uliona katika Insta. Unaweza ukasemaje hizi kashfa ambazo Diamond kila siku anaendelea kuzipata?
Jamani, unajua inabidi umzungumzie Diamond na inabidi umuongelee Diamond ili mambo yaende. Kufanana kwa wimbo, nyimbo ni jambo la kawaida. Uzuri Vanilla ni mdogo wangu, tena mdogo wangu kabisa mimi. Mdogo wangu kabisa kwa sababu ni mdogo wangu ambaye anatoka Mwanza na anafanya vizuri. Mimi namkubali Vanilla, Mungu amsaidie na aendelee kufanya vizuri na Mungu amsimamie. Lakini Simba ni mtu mwingine. Simba ni mtu mwingine. Swala la nyimbo kufanana ni jambo la kawaida ndugu zangu. Mimi niwaambie tu ukweli, swala la nyimbo kufanana ni jambo la kawaida. Au wewe kufananisha ngoma yako na mtu mwingine ni kawaida. Hizi melody zishaimbwa tokea zamani.
Melody zote za muziki unazozisikia wewe sasa hivi zishaimbwa miaka hiyo ya nyuma. Usije ukatoka leo tukasema mimi hii ndio melody yangu. Ulisajili wapi? Uliitoa wapi wewe melody? Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Diamond kafanya vizuri, na mara nyingi huwa ngoma yote ya Diamond ikiwa kubwa maneno yanakuwepo. Siku zote goma likiwa zito kubwa maneno yanakuwepo, lakini Diamond sio kushindana naye. Diamond ni mtu mwingine. Mimi kwanza sasa hivi nisema kabisa, nikiona mtu ashindana na Diamond, kwa sababu natembea na Arabi kabisa, ni kukamata unaweka ndani akae kwanza atulie.
H Baba, just tuambie.
Si muda, tumpe heshima yake Diamond. Yaani unajua kuna muda wa Tanzania tumpe heshima Diamond, tumpe heshima. Tusiongee masiala. Mimi nawaambieni huu timu wenu utawasababishieni matatizo. Mimi nawaambieni ukweli. Diamond ni mtu ambaye anatakiwa aheshimike, tumpe heshima yake. Alikiba ni mtu anatakiwa kuheshimika, apewe heshima yake. Msilinganishe hivyo vitu kabisa, naambiaga kila siku.
Okay, tukimalizia na swali hili H Baba.
Nyinyi mnafaa masiara nyinyi.
Kuna watu ambao wanadai kwa
Wewe kuitangaza Bongo Flava mpaka leo kuwepo sasa, nyinyi mnafaa mchezo.
H Baba, kuna watu wanasema kwamba Rayvanny anajitafuta kupitia Harmonize kwa sababu kila anapofika Harmonize, Rayvanny naye anaenda.
Hawezi. Rayvanny hamna.
Mfano wa kwamba Harmonize alivyoanza na Kajala, Rayvanny basi na yeye akamchukua Paula, lakini sasa hivi pia Feza Kessy ameonekana tena akiwa na Rayvanny, ikiwa ni siku chache tu baada ya kutrend akiwa na Harmonize.
Hapana.
Hili unaliwekaje wewe kama wewe?
Jamani, level ya Rayvanny kiukweli ni kubwa. Najua kuna utimu, kuna watu mtapunguza mic kwa sababu ya utimu, lakini litawauma. Hilo huwa linawauma, na nawaambia ukweli, mimi ni msema kweli. Mtapunguza mic kwa sababu ya utimu, ila niwaambie tu ukweli, Rayvanny anawekeza kwenye mziki wake. Rayvanny amuigi Nyadundo hata siku moja, na hajawahi kumuiga. Fuatilieni hicho kitu, angalia ni nani alivujisha voice za mwenzie.
Lakini sasa kusema kwamba Rayvanny
Twende taratibu. Si Nyadundo alivujisha?
kavujisha nani?
Nani alivujisha voice? Tunazungumza voice wakati wapo.
Harmonize yeye
Sasa alimvujishia mwenzie ili iweje? Alitaka kumshusha mwenzie?
alitaka ulimwengu ujue ubaya wa Diamond.
Haya, ujue umeenda polisi wewe, unataka Rayvanny afungwe, ingekusaidia nini?
Lakini Diamond Harmonize hilo alikataa.
Twendeni kwenye uhalisia. Wewe ni binadamu, swala polisi na swala sasa la mahakama, jamani, tuwe na huruma.
Sawa.
Usichochee uzito wa jambo. Ile ilikuwa ni kuchochea tatizo. Unashadadia kitu ambacho sicho. Mwenzio akipata matatizo wewe unafarijika nini wewe? Ushindani kama huu, mwacheni Rayvanny awepo. Haya, ulipiga kelele zote ukasindikiza polisi. Haya, nini kilichofuata? Mwanamke huyo ndiye akaja akakuacha. Haya, leo tena mkarudiana akakuacha tena. Na juzi nilimwambia mama, ukiondoka safari uondoka na gari. Kwa hiyo nikawa nikichochea, mwana naona acha nikomeshe, akatoa na kadi. Sababu H Baba akasema acha nikomeshe H Baba. Kumbe vyotoa kadi, mama akaniambia kadi tayari, nikamwambia mama sepa.
Twende kwenye kumaliza ili uingie kwenye event. H Baba amerudi rasmi.
Ya.
Ndugu yetu Mwijaku ametangaza kurudi rasmi Konde Gang.
Hilo neno kubwa. Nani? Nani?
Mwijaku.
Huyu ana ngojeni niwaambie kitu kimoja. Nishagawahi kuambia kitu kimoja. Ukiwa ndumila kuwili, kigeugeu, huna msimamo, huwezi kukaa sehemu moja. Na tamaa. Tamaa ni kitu kibaya sana, kutokuwa na msimamo ni kitu kingine. Mimi tokea nimetoka kule Ushora mimi najipendekeza. Tuongee uhalisia. Nifuate nini sasa? Diamond bwana analipa fedha nyingi na kula hela za Diamond nyingi. Acha Wasafi Bet. Na leo hapa namsubiri akija. Sikosi milioni 10. Sasa yule haridhiki na huwa hatosheki. Yeye anataka kila siku apate huko apate huko apate. Ridhika na unachokipata. Unataka kupata kote kote ili iweje? Uende kwa Alikiba wewe, kwa Nyadundo wewe, uende kwa Diamond wewe, uzunguke kwa wanawake wote wa mjini wewe, sijui kwa nani mtu maarufu wewe. Hakuna maisha hivyo. Ndio maana Chibaba nipo na Simba Dangote Platinum, nipo Wasafi Bet, nipo Magic Builders, na sasa hivi naenda kusaini mikataba mingine kwa sababu mimi ni mtu ambaye nachapa kazi, nafanya kazi na mnaniona. Ndio balozi pekee ambaye nachapa kazi, unaiona kazi kweli mtu anafanya kazi.
Usisahau kusubscribe, kulike.